Ni taarifa, mtazamaji, ambayo tunazidi kuifanyia upekuzi, tutakufahamisha kadri muda unavyozidi kusonga. Tuangazie mengine. Awamu ya tano ya tamasha ya Piny Luo imetamatika hii leo kaunti ya Migori. Rais William Ruto akihudhuria hafla hiyo ambayo pia ilishuhudia kutawazwa kwa Rais Ruto kuwa kiongozi wa jamii ya Luo na kinara wa ODM Oburu Oginga, huku akiahidi kuwekeza katika utamaduni wa Migori. Mike Chalo anaarifu.
Siku ilianza na mashindano ya mashua katika ufuo wa Senye muda mfupi baada ya rais kuwasili. Baadaye hafla ikielekea katika eneo la kihistoria la Thimlich Ohinga ambapo Rais Ruto alitawazwa rasmi na wazee kuwa kiongozi wa jamii ya Luo.
In the Luo is Okumba, and Okumba normally to stop the arrows, stop the spears, stop anything which might come to hurt you.
Sherehe zikiendelea na nyimbo za kitamaduni katika chuo kikuu cha Rongo, baadhi zikimwenzi Raila Odinga.
Tumekuja pia kusherehekea miaka 80 aliyoishi kwa hii dunia.
We thank you, Your Excellency, for gracing this occasion, which is both celebratory but also mourning, because we are still mourning Baba.
I want to thank you, Your Excellency, as a person, and also I want to thank your governor, your government, for standing with us, the Odinga family, during the time, difficult time in our lives, when we were lost Baba Raila Amolo Odinga.
Katika hafla zote tatu, rais na viongozi wakilazimika kusafiri kwa ndege kufuatia tahadhari ya vilipuzi vilivyopatikana katika daraja la Nyatike kati ya eneo la kwanza na la pili la tamasha. Aidha, rais ameahidi kuwekeza shilingi milioni 50 katika utamaduni wa Migori ili kuimarisha mshikamano wa kitaifa. Oburu Oginga naye akiahidi kuandaa kikao cha vijana na wazee wa Luo kwa mafunzo ya lugha na tamaduni za jamii hiyo.
Nimemwambia waziri wetu Mheshimiwa John Mbadi aweke milioni 50 tujenge cultural center pale Thimlich Ohinga.
Our young people, including some of my own children, have forgotten to learn their mother tongue. And this mother tongue is an instrument of culture. It is not the only culture.
Mike Chalo, TV47, kaunti ya Migori.